Unapodharau kile kidogo ulicho nacho, unafunga milango ya miujiza ya Mungu, kwa sababu miujiza ya Mungu hujengwa juu ya uaminifu katika mambo madogo. Sasa kuna kitu ambacho katika masomo yaliyopita nilikisema na leo nataka nikirudie kabla sijamaliza somo la leo. Unapomwomba Mungu lazima utofautishe kati ya utajiri na baraka. Ni vitu viwili tofauti, haviko kwenye kapu moja. Usimwombe Mungu vitu, bali muombe baraka, kwa sababu unapoomba vitu lakini huna baraka, vitu vinaharibika. Ndio baadhi ya watu ambao wamepigwa na hizi laana ambazo leo tutaomba kwa ajili ya hizo ili uweze kuwa huru pia. Unaweza ukashangaa kitu kikija kwenye mikono yako tu ndio imekwisha hiyo. Mwingine hata kama akipewa milioni ngapi, zikishaingia kwenye mkono wake tu zinakwisha, kwa sababu ile mikono haina baraka. Huyu mtu hana baraka. Tatizo sio pesa, tatizo ni kwamba huyu mtu hana baraka. Chochote ulichonacho kikiwa kimebarikiwa kinakuwa. Baraka ni mbadala wa utajiri. Kitabu cha Mithali sura ya 10 fungu la 22 anasema, baraka za Mwenyezi Mungu ndizo ziletazo fanaka au mafanikio. Juhudi za mtu haziongezi hapo chochote. Pastor, unamaanisha nini? Wako watu wanaopambana, sio wazembe, wanafanya kazi, wanapiga kazi kwa bidii, lakini hawatoboi. Shida iko wapi? Sio kwamba ni huyu mtu ni mvivu. Kuna kitu kinakosekana, na leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aweze kukutoa katika watu ambao mambo hayaendi, akuingize katika watu ambao mambo yanaenda vizuri kwa utukufu wake.